Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pia salamu za heri za Krismasi na mwaka mpya, na kwamba ameendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, kwa kipindi cha miezi michache iliyopita kumekuwa kuna taarifa kadhaa ambazo zinazagaa mitandaoni zikionyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na matukio mengi sana ya utekaji. SACP Mlilo ZPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam amekwisha fafanua mara kadhaa kwenu waandishi wa habari, ili nanyi mkawe mabalozi wazuri pale mnapowasimulia wengine. Naomba nitumie nafasi hii kuyaeleza matukio machache ambayo yapo yaliyotia doa mkoa wetu, lakini yapo pia machache ambayo wasio na nia njema katika mkoa wetu walitumia kama faida ya kuchafua mwenendo wa amani katika mkoa wetu. Siku ya jana, ndugu waandishi wa habari, kuna mtoto ambaye alipotea na akatafutwa sana, lakini kwenye mitandao ikarushwa taarifa kwamba mtoto huyo ameibwa au la ametekwa. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kule Temeke ya kuhakikisha wanamsaka mtoto huyo mpaka pale ambapo mtoto huyo alikuja kufahamika alipokuwa. Lakini baada ya kuleta taharuki katika mitandao ya kwamba mtoto huyo ametekwa, kiukweli ni kwamba jioni kabisa mtoto alikuja kupatikana akiwa ndani ya kisima karibu na madrasa wanakofanyia masomo ya Kiislamu, na ndipo walipokuja kugundua kwamba mtoto huyo alikuwa ametumbukia kwenye kisima, wala hakutekwa wala kuchukuliwa na watu ambao hawana nia njema. Tukio la pili, ndugu waandishi wa habari, ni tukio la hivi karibuni ambalo pia nanyi mmeliona kwa muda mrefu likitrend kwamba bwana mmoja haonekani, lakini muda sio mrefu akaja kupatikana mwili wake ukiwa umehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya pale Mwananyamala. Baadhi ya watu wamepaza sauti kwamba bwana huyu alitekwa, lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo SACP Mlilo alieleza, alikuwa kwenye chombo chake cha usafiri ikiwa ni pikipiki akielekea kwenye shughuli zake, lakini kwa bahati mbaya sana akiwa hana vitambulisho vinavyomtambulisha na akapata ajali katika eneo la kule external, na wasamaria wema wakamchukua mtu huyu akiwa unconscious, akiwa hajitambui, kumpeleka katika kituo cha afya cha pale Makuburi. Lakini baada ya muda alipopata mauti, wakalazimika kumpeleka moja kwa moja Mwananyamala, na baada ya kupokelewa Mwananyamala alikwenda moja kwa moja kuhifadhiwa katika mochwari hiyo. Sasa watu wanahoji kwa nini apelekwe hospitali bila taarifa polisi? Nyie mtakumbuka wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu utaratibu wa PF3, kwamba kwa nini hospitali washindwe kutibiwa kabla kupata PF3. Weredi wa jeshi la polisi umerekebisha hilo na kwamba watu wanaopata ajali watapata matibabu ili hali taratibu zingine pia za PF3 na za kipolisi zikiwa zinaendelea. Lakini wakati huu akiwa anafikishwa Mwananyamala na kupelekwa mochwari, ilipelekwa kama mwili ukiwa ni unknown, mwili ambao haujafahamika. Sasa ilivyokuja kuripotiwa kwamba mara ikatokea akaja kuonekana mochwari, Watanzania kadhaa wametafsiri kama vile ni miujiza na kama vile ni jambo la kutoeleweka. Naomba nikiri tena mbele yenu kwamba wakati wote serikali yetu imeweka utaratibu wa vitambulisho vya NIDA, na hata kama una vitambulisho vya NIDA kuna vitambulisho vingine. Tujitahidi sana kwa Watanzania wengi kuwa na vitambulisho vya NIDA ambavyo pale tunapopata majanga ya aina yoyote vinaweza kutumika kututambulisha ili ndugu na jamaa zetu waweze kutupata pale ambapo tunaweza kuwa tumepotea au kuhisiwa, jambo ambalo sio jema katika taifa letu. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja pia anaitwa Bwana Vincent pale Kigamboni ambaye naye kwa muda mfupi alisemekana ametekwa, haonekani, Lakini kumbe, ndugu waandishi wa habari, bwana yule ilikuja kubainika kwamba alijiteka mwenyewe, akajificha mwenyewe tu kwa sababu alikuwa na madeni mengi, na baada ya kuazima gari kutoka kwa rafiki yake aliliuza gari hilo na akapata fedha, na akajadiliana pia hata na mke wake namna gani pia anaweza kurudi nyumbani, na ndipo akafanya uongo huu ambao ulichukuliwa kwa taharuki kubwa kwamba Dar es Salaam kuna utekaji mkubwa, ikiwa si kweli. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio jingine ni tukio la bwana Tarimo kama mnamkumbuka, ambalo alionyesha akiwa anataka kuchukuliwa na baadhi ya mabaunsa kule Kiluvya. Nadhani wengi mnakumbuka vizuri. Tukio lile ni kweli kabisa, wale watu walikuwa wanakusudia kumbeba na pengine wangeweza hata kwenda kumfanyia vitu ambavyo si sawa. Jeshi la polisi lilifanya kazi kubwa ya kuweza kuwatafuta waliotaka kufanya jambo hilo, na likabaini kwamba kulishakuwa kuna mazungumzo ya vitisho kwa bwana Tarimo yaliyofanywa na baadhi ya watu, na ambao kwa siku hiyo walipogundua wamefeli kufanya misheni yao walitoweka kusikojulikana. Lakini jeshi la polisi baada ya muda mfupi lilikwenda kuwakamata tena nje ya mji wetu wa Dar es Salaam. Na hivi ninavyowaambieni, taratibu zote za kimahakama za kisheria zinaendelea dhidi yao. Jambo jingine ndugu zangu ni jambo ambalo limetokea pale stendi ya Magufuli, likionesha ndugu yetu Abdu Nondo ametekwa na baadaye kuja kuwekwa katika viunga vya Coco Beach. Ndugu zangu, tukio lile bado lilionekana ni polisi wamefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana watu hao waliomshika walikuwa na pingu. Ninyi waandishi wa habari, naomba leo mwe walimu wazuri kwa taifa letu. Neno pingu inavyoonekana kwa watu wengi utafsiri kwamba pingu ni polisi. Bunduki zinapoonekana kwa watu wengi utafsiri kuwa bunduki ni polisi. Lakini ndugu zangu, naomba niwaeleze ukweli kwamba wapo baadhi ya watu wanaweza kuwa na pingu, wanaweza kuwa na bunduki, wanaweza kuwa na hata nguo za polisi, lakini wakiwa si polisi, si wanajeshi, si watu wa uhamiaji, wala si watu wa chombo cha dola. Kwa kuwa baadhi ya Watanzania wamekushafahamu kwamba pingu ina mahusiano na polisi, basi hata majambazi na watu ambao wana nia njema wanaweza pia kutumia hata pingu kuonesha au kuwa na bunduki, ili tu ninyi muhitimishe kuwa waliofanya jambo hilo ni polisi. Naomba pia ni waombe ninyi waandishi wa habari tukaendelee kuwaelimisha watu. Kwa mfano tukio la bwana Tarimo mnavyoliona, yule bwana alikuwa anachukuliwa na watu wanapita wanashangaa tu, wala wafanye jambo lolote. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu hutumia faida hiyo kufanya mambo ambayo hayastahili. Tumekushakaa na viongozi wa jeshi la polisi kuwaeleza nao kwamba katika nyakati hizi ambazo wachafuzi wa taifa letu na wao wanafanya struggle, basi pale ambapo yafaa kuvaa uniform za polisi wavae uniform za polisi ili wafanye ukamataji rasmi ambao hautaleta taharuki kwa Watanzania. Kwa kufanya namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na amani na taifa letu kamwe halitaingia katika mchafuko ambao baadhi ya watu wachache hupenda kufanya hivi.